Kwingineko, waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi amesisitiza kuwa serikali ilijitolea kuwalipa fidia watu waliojeruhiwa na waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano yaliyopita. Mbadi alitoa kauli hiyo kufuatia wito ulioendelea kutolewa na vyama vya upinzani ambao uliwekea serikali shinikizo ili walipe fidia wale waliopoteza mali zao.
Waziri wa Hazina ya Taifa John Mbadi alitangaza kuwa serikali ingewalipa fidia watu wote waliojeruhiwa wakati wa maandamano kati ya mwaka 2017 na mwaka 2025 pamoja na familia za wale waliopoteza maisha yao. Kulingana na John Mbadi, kila Mkenya aliyepoteza maisha au mali yake kuathiriwa wakati wa maandamano alikuwa na haki ya kikatiba kupata fidia.
The president, together with the former Prime Minister Raila Odinga, have sat down and have agreed that one of the conditions for working together is to make sure that those who lost their loved ones and those who were maimed must be compensated. And the president has said publicly and announced loudly that we are going to do a first one in 120 days, compensation for people who have suffered.
Akitetea mpango huo dhidi ya wasiwasi wa vyama vya upinzani kuhusu vyanzo vya fedha, Mbadi alibainisha kifungu cha 223 cha katiba kinachompa waziri wa hazina mamlaka ya kugawa fedha katika hali za dharura.
The leaders of opposition, led by Kalonzo Musyoka, criticizing something which is the first in Africa. We have had challenges. People have lost their lives during demonstrations, and it did not start with this government. Article 223 gives the cabinet secretary for National Treasury, who is myself, the power to allocate funds if a need has arisen. So please, Mheshimiwa Kalonzo, stop questioning where money will come from. I have that power given by the Constitution.
Waziri huyo alifafanua zaidi kuwa mpango wa fidia pia ungehusisha maafisa wa polisi waliopata majeraha na waliouawa walipokuwa wakidumisha amani wakati wa maandamano. Aliongeza kuwa mchakato huo utaongozwa na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu inayosimamiwa na mtaalamu wa haki wa binadamu Profesa Makau Mutua.
There are also police officers who have been injured. Some have been killed also, when they are trying to maintain law and order. Something must be done. We must bring reconciliation in this country. For us as a government, we are going to make money available under the leadership of Makau Mutua, a known human rights advocate.
Tangazo la Waziri Mbadi linaonyesha dhamira thabiti ya serikali ya kuhakikisha haki na mshikamano kwa kulipa fidia kwa wote walioathirika katika maandamano hayo. Glory Kathure, Runinga ya KU.